Naam, nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu leo nimekuja na faida nyingine ya mafuta yanaitwa MNATO OIL. Mafuta haya ni mafuta mazuri hasa kwa kina dada au kwa kina mama. Ni mafuta ambayo yanakwenda kukufanya uke wako uwe na mnato, lakini pia kama uke wako ni mpana, unatokwa na maji mengi ambayo maji hayo yana athari ya harufu mbaya, basi dawa hii itakwenda kukusaidia. Lakini umekosa hisia za kufanya tendo la ndoa, yani umekosa hamu. Kuna watu wengine wanakumbwa na matatizo aina mbalimbali ambayo yanawapelekea kukosa hamu ya kufanya tendo la ndoa. Basi mafuta haya yatakwenda kukurudishia uhalisia wewe mwanamke wa kuweza kumfurahisha mwanaume wako, mpenzi wako, mchumba wako, hata chibaba wako ndani ya nyumba. Atakwenda kukupenda na atakwenda kukufurahia kabisa kabisa kabisa. Mafuta haya yanakwenda kukufanya kwamba uwe mtamu zaidi katika tendo la ndoa, lakini yanakupa joto kali katika mwili wako pindi unapokuwa ukishiriki tendo la ndoa na mwanaume wako, na mwanaume atakwenda kukupenda. Ndani ya mafuta haya kuna mchanganyiko wa dawa aina mbalimbali. Humu ndani kuna kalilalila, humu ndani kuna kalilangenda, humu ndani kuna msubile, kuna humu ndani tena kuna dawa inaitwa idetemia, humu ndani kuna dawa inaitwa mwezia. Hizo zote ni dawa, na humu ndani katika mafuta haya zote dawa nimezokutajia ni dawa ambazo ni kiboko, kwa sababu ni limbwata kali sana. Endapo ukienda kuyatumia mafuta haya uko ndani ya ndoa au uko kwenye mahusiano tuna mtu, hata kuacha maisha yake yote. Na hata kama una mambo mengi unahitaji kuwapanga wanaume wa wengi kwenye maisha yako, tumia mafuta haya, wanaume watakupenda sana. Na hata kama ulikuwa huna bahati ya kupendwa, wa kupewa vitu, utakwenda kupewa vitu. Na hata kama ulikuwa huna bahati ya kupewa pesa na mwanaume akifanya mapenzi na wewe anaondoka, chukua hii dawa, nenda kaitumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kila utakachokuwa nakisema kwa mwanaume huyo atakwenda kukupatia, awe mume wako wa ndani, awe ni hawala yako, awe ni mchepuko, itumie kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yako yatakwenda kukaa sawa. Ulisumbuliwa na majini mahaba, dawa.